Hadithi ya Saad ibn Ubada ambayo ameipokea Imam Abu Daudi rahimahullahu ta'ala. Saad ibn Ubada anasema hivi: ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba mimi nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, kisha nikasema, faqultu, kisha nikasema hivi, inna ummi kad matat, mama yangu mimi amekufa, amefariki. Afatasaddaqu anha, je, nimtolee sadaka mama yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Saad bin Ubada kwamba naam, ndiyo, mtolee sadaka. Saad bin Ubada akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu sadaqati afdalu, sadaka gani ambayo iliyokuwa bora zaidi? Mtume sallam akamjibu akamwambia, afdalu sadaqa saqiyul mai, sadaka iliyokuwa bora ni kuwanyesheza watu maji. Na hili ni kutegemana na uwezo wa mtu. Ukiweza unafanya lile kubwa zaidi, unachimba kisima. Zamani wakati sisi tunakuwa katika miji hii, ni katika mambo ambayo tunasikitika kuyaona hayapatikani, kwamba ilikuwa kuna baadhi ya watu katika mabaraza yao, barazani mwao utakuta kuna ndoo za maji zimewekwa. Hata katika kipindi kama hiki mtu anapita, amesikia joto, amesikia kiu, anakwenda pale, anasalimia watu, anakunywa maji, anaondoka. Jamani, suala la kutoa sadaka ya maji ni jambo kubwa mno. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuelezea mwanamke mmoja katika watu katika zama za Banu Israil kwamba yule mwanamke alimuona mbwa akiwa anahangaika kwa sababu ya kiu. Yule mwanamke akavua kiatu chake akachota maji kumnyesha mbwa. Allah ikawa sababu ya kumsamehe mwanamke yule na kumwingiza peponi. Hadithi katika Sahih Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maelezo haya. Wanaochuoni wanasema hivi, ikiwa haya ndiyo malipo ya mtu kumnywesheza mbwa maji, vipi kumnywesheza Muislamu ambaye ni mtu wa tauhidi? Sasa ni vitu vya kuvizingatia. Kwa ni jambo muhimu katika kipindi kama hiki kutoa sadaka ya kuwanyesheza watu maji. Lakini pia wale wenye uwezo kutembelea baadhi ya misikiti ambayo haina feni, haina air condition, wakawafanyia Waislamu huduma hii ili watu wamwabudu Allah katika mazingira wepesi. Vipi wewe nyumbani kwako umeweza kuyafanya haya, ulale kwa raha na mustarehe, unashindwa kuyafanya haya katika nyumba ya Allah, waja wa Allah wamwabudu Allah kwa utulivu? Kwa hiyo hii ni kuzinduana kwamba wale wenye uwezo ni fursa hii kuyafanya mambo haya katika nyumba za ibada, kwenda kufunga air condition kama wana uwezo huo, kufunga feni kama uwezo huo wanao, na mfano wa hayo. Lakini pia kama inavyofahamika katika kipindi hiki cha joto tunatoa josho sana. Tunatoa jasho sana. Kwa hali hii inaweza mtu akawa yuko katika mazingira ambayo akatoka na jasho, jasho likakaukia katika nguo yake. Baada ya hapo kitakachojitokeza mbele ni mtu sasa kutoka na harufu isiyokuwa nzuri. Kwa hiyo kipindi hiki ni vizuri watu pia wakaongeza suala la usafi. Si vyema mtu kipindi hiki akavaa nguo siku tatu, siku nne, yani nguo inaloa jasho inakaukia. Hapana, ili jambo halifai, kwa sababu utaleta harufu mbaya hasa katika mikusanyiko kama hii, jambo ambalo linawaudhi wenye kuswali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira ambayo imepokea Imam Muslim anasema, man akala sawman au baslan, atakayekula kitunguu maji au kitunguu saumu, fala yakrabanna musallana, asikaribie katika msikiti wetu, fa innal malaika tataadha mimma yataadha bihi banu adam, kwa hakika malaika wanaudhika na kukereka na yale ambayo wanayokereka nayo wanadamu. Sasa ikiwa hiki ni chakula tu, mtu amekula kitunguu saumu akihisi kwamba kinatoa tayari ashaanza kutoa harufu mbaya, ajizuilie kutokuja kwenye jamaa ili asiwaudhi wenye kuswali jamaa. Vipi mtu ambaye yeye hakuzingatia swala la usafi? Kwa hiyo ni vizuri kipindi hiki tukajiongeza katika swala la usafi, na ukizingatia dini yetu ya Kiislamu ndiyo dini inazozishinda dini nyinginezo katika suala la usafi. Ndio maana utakuta tukienda kujisaidia sisi tunatakiwa tujistanji kwa mawe, kujistanji kwa mawe, kisha kwa kutumia maji na mfano wa hayo. Bali tafsiri sahihi ya kuonyesha Uislamu ni dini ya usafi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyotaja Imamu Abu Daudi kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu anasema, ilbathu min thiyabikum albaydha, pendeleeni katika kuvaa nguo zenu mvae nguo nyeupe, fa innaha min khairi thiyabikum, kwa sababu hizo nguo nyeupe ndo katika bora ya nguo zenu. Wakafinu fiha mautakum, na nguo hizo muwavike sanda ndugu zenu watakapokufa. Sasa kama Uislamu unaelekeza kwamba nguo iliyokuwa bora ni nguo nyeupe, hii haina maana nguo nyingine haramu kuvaa.
Ila iliyokuwa bora zaidi ni nguo nyeupe. Hii inaonyesha inahitajika usafi. Utakuwaje wewe unalazimiana na nguo nyeupe afu usafi uwezi? Kwa hiyo si sawa sawa. Mwisho niseme tu kwamba kwa kuwa tuko katika kipindi cha joto, ni vile vile ni vizuri kuwasikiliza wataalamu wa afya kwa miongozo ile wanayoitoa. Miongoni mwa hayo ni watu kukithirisha kunywa maji kwa wingi, kwa sababu kipindi hiki kutokana na jasho tunaloitoa mwili unapoteza maji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ukipatwa na homa hata ndogo inaweza ikawa kubwa, au inawezekana mtu amezembea katika kunywa maji, alafu amekuja hapa msikitini mara kapatwa na kizunguzungu kadondoka kazimia. Saa nyingine na yeye alikuwa katika katika kinyang'anyiro cha kugombania mwenyekiti, wakasema unaona washampiga jini tayari, washampiga jini, kumbe hamna, ni maradhi tu. Kwa hiyo kipindi hiki wataalamu wa afya wanasisitiza sana suala la kutumia maji ya kunywa maji mara kwa mara, sambamba na kula matunda ambayo yana zaidi ya 90% kuwa ni maji, yakiwemo matikiti na matango, sambamba na matumizi mazuri ya juisi ya ukwaju ambayo ina wingi wa vitamini C ambayo ni kinga kwa mujibu wa vinyemelezi vya maradhi mbalimbali katika mwili. Kwa hiyo ni kujitahidi sana kutumia miongozo hii pia ya madaktari katika kipindi kama hiki.